Ni kwamba chama ya ODM, tumeona chama ya ODM walifanya mkutano ile inaitwa Central Management Committee Kilifi, na katika hiyo mkutano Sifuna hakukuwa, Godfrey Osotsi hakukuwa, Deputy Party Leader na Secretary General hawakukuwa katika hiyo mkutano. And I want to tell these people, absence ya Sifuna kwa hiyo mkutano speaks louder. Absence ya Sifuna kwa mkutano ya ODM ndio watu wana discuss sahi. The absence of Sifuna in an ODM meeting speaks louder than what was discussed in that meeting. Na zile resolution walitoka kwa hiyo mkutano, tulikuwa nafikiri watatoa resolution kitu mpya, but walitoa tu resolution zile ambazo vitu ambazo tunajua. Walitoa resolution vitu ambazo tunajua, hawakutoa resolution ya kitu mpya. Walitoa resolution ya vitu za kawaida ambazo tunajua, kama ile walisema ati tumeresolve ODM ianze mazungumzo na UDA kuhusu 2027, that one we know. Sasa hiyo ndio ilikuwa inawapeleka Kilifi, na hiyo tunajua, na hizo resolution zingine. Sisi tulikuwa nafikiri wanaenda kufanya mkutano ya kutengeneza resolution ya kusuluhisha shida ambazo ziko katika chama cha ODM, resolution ya kuleta ODM pamoja, lakini hizi resolution waliongea zote, there was nothing new. Hizo zote tunajua. Na ile kitu inafaa watu wajue, mpende msipende, ODM iko mara mbili. ODM iko faction mbili, whether you like it or not. ODM iko mara mbili. ODM iko na ile faction ya broad based na ODM iko na ile faction ya one term. Kuna wale tuko faction ya one term, kuna wale wako faction ya broad based. ODM iko hivyo, ODM iko hivyo. Lakini ile kitu watu kama kina Sifuna wanauliza ile 10 point agenda ambayo Raila alisign, mbona hakuna mtu au watu wa broad based, mbona waongelei hiyo 10 point agenda ambayo Raila alisign? Mbona hao watu wa ODM waongelei hiyo? Mbona wameikanyagia 10 point agenda, the last wish of Raila on earth, the 10 point agenda, the last wish of Raila on earth, representing Raila's ideology, 10 point agenda ambazo Raila aliweka kidole pale KICC. Ile uhusiano ulioko kati ya ODM na UDA sio kuhusu 2027, ni 10 point agenda, compensating victims of demonstrations, kuongeza pesa ya county ifike 450 billion, audit of the public debt na vitu zingine zinafika 10 ambazo Raila alisign. Mbona akina Junet na wale wenzake wa broad based hawataki hiyo? Mbona akina Sifuna peke yao ndio wanauliza mambo ya 10 point agenda? Mbona imekanyagiwa chini? Mbona imekanyagiwa chini? Sisi tunataka kusema ile kitu sisi tunataka ni 10 point agenda, na Raila mwenyewe aliuliza katika speech yake ya mwisho on earth, speech yake ya mwisho ila aliaddress wabunge wa ODM. Raila aliuliza wale ambao mnasema two term, who told you? Who told you? Wale ambao mnasema two term, who told you? Raila aliuliza hiyo swali. Ukisema two term, ukumbukanga ile kitu Raila alisema kwa speech yake ya mwisho. Speech yake ya mwisho aliuliza who told you? Na hiyo ndio tunaenda nayo. Hiyo ndio tunaenda nayo. Ile speech ya Raila ya mwisho. Ile speech ya Raila ya mwisho, who told you? Mambo ya two term, who told you? Junet, nani alikuambia mambo ya two term? Na wale wengine nani aliwaambia mambo ya two term? Na katika hii chama, wacha niwaambie, ODM ilikuwa tu na watu wawili ambao walikuwa wanashikilia ideology ya ODM. Two people only ambao walikuwa wanashikilia ideology ya ODM, Edwin Sifuna na Raila Odinga. Raila Odinga alipotoka, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Raila Odinga alipotoka, ule mtu alibaki anashikilia ideology ya ODM ni Edwin Sifuna. Sifuna akitoka kwa ODM, ODM haina ideology, imebaki kitu bure. Sifuna akitoka pale, na ni vizuri wameogopa kumtoa.
Wameogopa kumtoa. Hao kama ni wanaume wakutane watoe Sifuna kwa hiyo chama ili hii chama ibaki yao. Raila hakuwa mjinga akifanya Sifuna akuwe Secretary General. Raila hakuwa mjinga kufanya Raila akuwe Secretary General. Raila hakuwa mjinga, inafaa watu wajue hivyo. Na Raila hali ya Ruto. Raila akiwa hai, Sifuna alikuwa anapinga serikali ya Ruto. Na Raila alikuwa anasimama anasema ile mambo Sifuna anaongea ndio msimamo wa chama. Raila alikuwa kila mara anarudia. Raila alikuwa anarudia kila mara akisema ile mambo Sifuna anasema ndio msimamo wa chama. Lakini saa hizi akina Oburu Odinga na wengine hawezi ona Ruto anaogopa kubargain na ODM ambayo iko united. For Ruto, bargaining with a divided ODM is cheap. Ruto anataka agawanye gawanye ODM, aigawanye gawanye ili akienda Mombasa ana bargain na Joho. That one is cheap for him. Akienda Western ana bargain na Oparanya. Akienda Nyanza ana bargain na Gladys Wanga. Akienda Kisitaki kubargain na ODM ambayo yuko united. Ruto anajua kwamba ODM ambayo yuko united is very expensive to bargain with, kwa sababu watauliza vitu kubwa kubwa, watauliza hata deputy presidents. So anataka igawanye gawanye vipande vipande vipande, na akina Oburu Odinga hawataki kuona. Kama Oburu Odinga angekuwa mtu wa kuona hii kitu, angeleta chama ya ODM pamoja, ailete pamoja, aambie wale wa broad based mambo ya broad based wacheni, wale wa one term mambo ya one term wacheni, tutengeneze chama tulenge 2027. Hivyo ndio chama ingekuja pamoja, ndio chama ingekuja pamoja. Lakini hawa hawaoni vile Ruto anataka kugawanya. Sasa saa hizi Ruto anaenda kushughulika na mlima kwa sababu anajua aliweka ODM mahali alikuwa anataka wapigane wenyewe kwa wenyewe. Ruto anajua amekeep ODM busy, wapigane wenyewe kwa wenyewe. Yeye sasa atakuwa busy na mlima na ODM wakiendelea kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakiendelea kupigana wenyewe kwa wenyewe, na yeye atakuwa busy na mlima. Mimi nasema kutoa chama Ruto, Sifuna kwa hiyo chama ya ODM ni balaa, ni balaa kubwa. Mkitaka kumaliza hiyo chama, toa Sifuna, toa Sifuna. Na mnaona Ruto amesimamisha, ameambia Eliud Owalo aresign kazi, aende kule adanganye Wajaluo ati anasimama president. Eliud Owalo, Eliud Owalo ndio kazi Ruto amemtuma aende afanye, aende kuwadanganya Wajaluo anasimama president. Yaani ile Ruto, ile kura ambayo Ruto hawezi pata huko, badala ya kwenda mahali pengine iende Eliud Owalo. Eliud Owalo ameenda kusimama, Ruto ndiye amemtuma. Eliud Owalo anafanya ile kazi ambayo Moses Kuria anafanya hapa. Eliud Owalo ndio Moses Kuria wa Luo Nyanza. Eliud Owalo na Moses Kuria wanafanyia Ruto kazi same. Resign, resign, enda usimame. Resign, enda usimame. Watu kama akina Oburu inafaa waone hizi vitu mapema. Inafaa waone hizi vitu mapema. But ile kitu sisi tunasema Kenya hii, sisi kama Wakenya tunasema tu kitu moja. Hatujui ni nani tutapigia kura 2027 akuwe rais. Hiyo Wakenya hatujajua. But ile kitu Wakenya wote tunajua, tunajua ni nani hatutapigia kura akuwe rais. Ule ambaye hatutapigia tunamjua. But ule ambaye atakuwa rais hatumjui. Lakini ule ambaye hatakuwa rais, ule ambaye anaondoka tunamjua. Asanteni na Mungu awabariki.